Taifa. Na tuachane na habari, tunaambua kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameongeza uratibu na wanaondoa tuzo za wasanii Afrika kwa kusema kuwa tuzo hizo ni njia bora ya kuendeleza na kukuza sanaa ya muziki. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkuu wa masoko ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania Nandi Mwaiyobela amesema kuwa kama wadhamini wao tuzo hizo wanajisikia faraja kubwa, kwani tuzo hizo ni kuwapatia motisha wasanii wa kanda ya Afrika. Amesema kwa dhamira ya Vodacom ni kuibua vipaji na kukuza vipaji, na hiyo ndiyo haki ya kutafuta wasanii.
Kama mnavyofahamu kwamba Vodacom miaka yote imekuwa ikisupport sana masuala ya michezo, sanaa na burudani. Na sisi kama kampuni ya mawasiliano tunajua kwamba tunawezesha Watanzania ambao ni wateja wetu na ambao sio wateja wetu kuweza kuwasiliana kwa namna moja ama nyingine. Na burudani basi katika kipindi hiki cha sasa hivi, kipindi ambacho watu wanatumia sana mitandao ya jamii, sisi kama Vodacom tuko mstari wa mbele kabisa. Ni kampuni namba moja ambayo inaongoza katika masuala ya speed za internet.
Sera yetu ya utamaduni ambayo tunaitekeleza sisi Baraza la Sanaa Taifa kwenye eneo la sanaa inatupa sisi BASATA mamlaka ya kufanya kazi na wadau. Na tunapoona kuna mawazo ambayo kwa njia moja au nyingine yanakuja kusaidia kuendeleza sekta ya sanaa, sisi kwa kweli inakuwa ni faraja kubwa, kwa sababu ni kazi ambayo kimsingi tumekuwa tukiifanya kupitia tuzo moja ambayo tunayo maarufu kama tuzo ya Tanzania Music Award, wengine wanaita KTMA, ambayo tumekuwa tukiifanya lakini ikiwa peke yake. Lakini kwa mwaka mzima msanii kumtambua na kumthamini kwa tuzo moja ilikuwa inakuwa ni changamoto.